Hello beautiful people, welcome back to my channel. Kama ni mara ya kwanza unakutana na mimi, kwa majina naitwa Jojo, na if you are a returning subscriber, karibu sana. Lakini kabla hatujaendelea, ningeomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona video zangu na notifications zingine. So please like, share, comment na nitafurahi sana kuweza kujibu comment ya kila mmoja wenu. Yeah, so huu ni mwendelezo au sio mwendelezo, ni kukupa tu taarifa ya kwamba wengi mmekuwa mkinifuata Instagram na mkicomment hapo chini kwamba mmefungiwa akaunti zenu za WhatsApp kufuatia video ya mwisho ambayo nimeipost link yake hapo chini kwenye description. Na bahati nzuri au bahati mbaya nilimpata mtu mmoja ambaye yeye alipewa permanent ban, yani hiyo ni ban ambayo yani WhatsApp yako ndio imeenda, naelewa eh? Kwa hiyo kama nilivyoambia kwenye hii video, yani maelezo yote yapo kwenye hiyo video ambayo link nimewekeni hapo kwenye description. Kama bado utakuwa hujaitazama, naenda ukaiangalie kisha uweze kujua kwamba nimefundisha namna gani namna gani namna gani. Na sasa hivi ni kuna update kidogo sana kuhusu jinsi ambavyo WhatsApp wanafungua account. Unaweza ukawatumia email ikapokelewa, na vile vile unaweza ukawatumia email ikasipokelewa, lakini wakakujibu kwamba nenda kwenye app yako ya WhatsApp uka appeal au uka request a review. Kwa hiyo utarudi tena kwenye app yako ya WhatsApp utafanya hivyo. So hii ni video ambayo nitaitengeneza kwa siku nyingine. Yes, kwa hiyo vitu ambavyo vya kuzingatia muhimu sana ili akaunti yako ya WhatsApp isifungiwe. Sawa? Yaani hakikisha kama wewe ni admin wa group lolote, usiadd watu wengi kwa wakati mmoja. Yaani hapo utahesabika kama spam. Cha kwanza. Cha pili, usitumie watu wengi wakati mmoja message hiyo hiyo moja, utahesabika kama ni spam. Cha tatu, usitume picha za uchi, yaani utahesabika kama ni spam na automatically akaunti yako itakuwa banned. Kubwa kabisa ambalo nimesahau ni kwamba usitumie WhatsApp GB, yaani hiyo WhatsApp GB ndo adui namba moja. Ehe. Na vingine ni kwamba usitume picha za watoto wakiwa sijui ni wanapigwa au mtoto yuko uchi na vitu kama hivyo, picha za wanyama, mnyama akiwa ananyanyaswa na vitu kama hivyo. Lakini vile vile hii ni kitu ambacho kinatakiwa kila mtu akizingatie ili kuepuka kufungiwa WhatsApp yako. Unatakiwa, yani sio unatakiwa, ipo hivi. Kwa mfano, yani labda umeforwardia watu wengi message hiyo hiyo moja, lakini watu wale wakakublock kisha wakakuripoti kama ni spam, sawa? Ukisha blokiwa na watu wengi na wakiripoti kwamba wewe ni spam, yani hapo lazima utafungiwa account. Kwa hiyo kuwa makini, yani sheria ni nyingi ambazo zitasababisha account yako iweze kufungiwa, na itaweza kufungiwa permanently, yani ndo haitofunguka tena mpaka utakaposajili namba nyingine au uende direct kwenye ofisi za WhatsApp na zenyewe ni zipo Marekani. Yeah, kwa hiyo wewe mwenyewe utaamua ufanye hivyo vitu au upande ndege uende Marekani ofisi za WhatsApp ukawaombe wakufungulie akaunti yako. Ni maamuzi yako. Iko hivyo vitu ambavyo nimevisema ni vya muhimu kabisa, yaani inatakiwa kila mtu avijue, sawa? Wakati unatumia au WhatsApp, WhatsApp ni wanasheria zao ambazo utakapoziviolate tu, yani lazima utablokiwa, lazima namba yako itakuwa banned, kwa hiyo utahangaika kuirudisha. Hiko ni kitu cha kwanza, ni kitu cha muhimu sana. Wewe kama mtumiaji wa WhatsApp unatakiwa uwe familia na hizi sheria zao. So guys, kwa hayo machache, kama utakuwa na swali lolote au utakuwa na maoni yoyote, tafadhali sana Comment hapo chini au unaweza kunifata Instagram ukanifollow, ukanitumia DM, nami nitafurahi sana kuweza kukusikiliza. Na asante sana. So let's meet on the next video.